Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mimi niko na feeling na wewe. Mimi niko na hisia na wewe.
Baba anakujaga chumbani kwangu, ananiingiliaga kimwili.
Kiingereza tena?
Do I know you?
Wewe. Hivi una matatizo gani wewe? Hapa kwangu taratibu, hapa ni Kiswahili. Mambo ya do you know, you know, sijui example huko, peleka huko kwa babako, maisha ya kishua huko. Kwangu hapo kija, fuata taratibu. Tofauti na hapo utaniona mimi mbaya. Msalimie shikamoo mjomba.
Shikamoo mjomba.
Marahaba mwanangu, nikumbatie basi.
Hivi una shida gani wewe Patra wewe? Wewe una matatizo gani wewe? Au nikumwagia hii pombe ndio ujue kwamba nachoongea kwamba nimemaanisha? Nitolee maisha ya kishua, peleka kwa babako. Alafu inavyoonekana babako anakufundisha tabia mbaya eh? Kwamba ukija kwangu niletee utawala hapa, si ndio? Yaani watu unawakuta wakubwa na ukuzidi umri unashindwa kuwasalimia. Unanivimbia hadi mimi mamako. Wewe unasahau kama nilikuzaa mimi eh? Au kwa sababu babako unamuona anakuendekeza akupa maisha mazuri unajisahau, si ndio? Angalia, usije ukaniharibia siku. Si umenielewa? Aya, nyanyua begi yako toka hapa. Najuta hata sijui nilikuzaaje wewe. Kichwa tulifanana kila kitu babake, kwanza miguu mpaka nywele. Mwangalie bichwa yake kubwa kama babako. Toka hapa bwana, usituharibie siku.
Usinifanye.
Nini ana tabia mbaya na huyu mtoto anafundishwa vibaya na babake.
Bado
Mdogo ana akili, anajielewa, mbona anajua kuuliza koti? Kajuaje ili koti sio la babake? Huyu mtoto huyu, wewe subiri. Hebu niwashie fegi hapo. Shaniharibia siku zangu tu. Mtoto ndo ana siku moja tu kashaanza kunivuruga. So poa.
vinaisha vya vitu sio vinyi sana, atakuwa mkubwa.
Muendekeza huyu. Kimchekea huyu atakuja kunizalilisha mbele za watu.
Ni karemu.
Karembo lakini kana tabia mbaya kama baba yake. Hamna mtu hapa.
Sasa Mangi, mbona unaletea mambo ya kiwaki chali yangu? Mbona unazingua sasa? Just imagine leo tena sijapika. Uliniambia kwamba utaniletea nyama asubuhi asubuhi. Umeenda huko sijui umepata sijui tajiri mwingine. Yaani mimi tena unijali. Au mimi sikupi pesa ambayo unataka. Yaani hiyo tenda mling'ang'ania nyie. Mimi nilikuwa nataka nimpe tenda mtu mwingine. Ningepeleka hata kule kwa Maro. Ningekuwa nachukua nyama kwa wakati. Ona sasa. Mpaka yaani utaniambia nini sasa ili nielewe? Mpaka sasa hivi sijapika, kesho tena sitafungua, leo sijafungua. Hii kazi ni ya babangu au ya babako Mangi? Acha kuzingua bana. Kila mtu anatafuta hela kwa jasho yake. Hebu ngoja kidogo. Halo? Salama ise, niambie. Jua kutoka wapi ise? Unaongea na Mama Paloma ndo mimi. Sasa mko kituo gani kaka? Sasa binti yangu kapatwa na nini jamani? Aya kaka, nakuja sasa hivi. Jamani. Sasa Paloma umepatwa na nini mama yangu jamani? Eh?
Jua hapa ndani tupo wawili tu. Umenielewa? Hakuna mtu yoyote ambaye atajua. Eh? Basi mimi nilikuwa naomba usiku wa leo tutumie mimi na wewe. Afu kija kuangalia jamaa yupo. Shemeji, mimi nakupenda toka kitambo sana. Ni vile tu jamaa aliwahi kukuona na kawahi kukuoa. Lakini laiti kama mimi ningekuona mapema, huenda sasa hivi ungekuwa mke wangu. Shem, naomba ruhusu moyo wako basi uwe na mimi usiku wa leo.
Hivi Shemu, unajielewa kweli? Unasikia unachokiongea?
Najua kwamba ni shemeji yangu, lakini najua ni hofu tu ambayo uko nayo. Lakini mimi nakuhakikishia kitu kimoja tu. Mimi ukinipa usiku wa leo, wallahi tena sitamwambia mtu yoyote. Isili tabaki mimi na Shem.
Kwa hiyo umekosa kuwapenda uko nje mpaka uje mpende shemeji yako?
We! Patra! Patra! Fungua mwanangu, fungua. Fungua mimi mama yako. Wewe mimi nagonga masaa yote. Ulikuwa unafanya nini? Uko umelala, mimi naita muda wote. Pumbavu. Alafu wewe unaonekana wewe ndio sio mtu mzuri kwangu. Wewe baba yako amekutuma uje uniue mimi. Mimi nagonga masaa yote, wewe upo hapa nje umekaa. Si ndio maana yake? Pumbavu. Vipi? Umekula?
Tangazo na mchana.
Kwa kupika huwezi. Mimi mpaka mama yako niingie jikoni nifanye kufanya fanya ule. Si ndio maana yake? Au ulale tu. Au ulale tu. Saa 7, saa 8 hii unakula nini usiku huu? Fanya hivi. Shika. Twende.
Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Mimi niko na feeling na wewe. Mimi niko na hisia na wewe. Kama mimi nitaendelea kulinda heshima yako. Nielewe basi.
Usinishike bana. Wewe uogope. Wewe unajua hapa ni kwa nani?
Mimi naelewa. Lakini mchongo mzima mimi naujua bro hayupo. Umeelewa?
Lakini hata kama hayupo hapa ni kwake. Muda wote anaweza akafika. Vipi akitukuta tumekaa hivi?
Shem. Ruhusu basi moyo wako.
Hapana, hilo haliwezekani.
Shem. Sogea basi.
Usinishike. Usinishike.
Shem, nakupenda.
Mimi ni shemeji yako.
Shem.
Hapana.
Shem. Tulia basi.
Hebu niachie.
Shem, tulia.
Shem vipi lakini hebu niachie. Hebu niachie. Unaona sasa?
Come on. Tulia. Tulia. Unasikia, nisikilize. Kamfungulie. Fanya
Abe mume wangu.
Fanya kama hamna kitu kimetokea. Ai, tulia, tulia.
Sasa Paloma binti yangu, kule hospitali umeambiwa huna ugonjwa wowote ule, na labda utakuwa na msongo wa mawazo. Hebu niambie ni kitu gani kinachokusumbua? Maanake kila kitu tunajitahidi hapa nyumbani tunakupa. Mama, au uko shule labda kuna mtu anakuuzi, walimu labda wanakuuzi. Unajua ndo binti wangu wa pekee, sina binti mwingine yoyote ninayemtegemea mimi. Alafu wewe mimi ni msiri wangu na mimi ni msiri wako mama. Hebu niambie basi, ni kitu gani kinachokusumbua? Sema basi mama. Au kuna kitu hapa ndani labda upati? Eh? Kuna kitu gani ambacho tunakunyima sisi? Kila kitu sinatenda kwako kwa muda. Niambie basi mamangu. Paloma binti yangu, we niambie tu.
Lakini mimi naogopa.
Sasa ni kitu gani unaogopa Paloma? Mimi si nipo na wewe hapa lakini. Kwani kuna nani mwingine? Nani mwingine utamueleza shida zako? Ah, niambie basi nakusikiliza.
Baba anakujaga chumbani kwangu, ananiingiliaga kimwili.
We Paloma, babako anakuja huku usiku? Aise, Paloma unaweza ujinga na watu wengine afu unakuja kuniletea habari za babako anakuja huku usiku.
Kweli mama, siwezi kumsingizia baba. Kweli mama.
Unaniletea ukuda eh. Afu ushaanza kufanya habari za kijinga jinga. Hivi si unanijua mimi nilivyo? Si unanijua mimi nilivyo? Utasema kila kitu. Na hapa ndani utotoka. Habari za kumsingizia singizia baba yako sizitaki.
Kweli mama, sio mimi ni baba.
Kama umeanza mala mala yako kichini chini, sasa hivi naanza kukukagua. Nyanyuka hapo, vua nguo. Usiletee habari za kijinga. Nyanyuka hapo Paloma.
Ningelikuwa kwetu ningemlilia baba, kwani mdomo wangu umefungwa kwamba samaki baharini, chozi lanitoka nashindwa hata kusema. Baba wa kambo, mwili wangu kaugeuza shalala. Natamani niwaambie mama, lakini hataki kunisikiliza kwa kuhofia kupoteza furaha yake. Da, kilio kwangu imekuwa kama ibada.